Kwa kweli tumepata hasara kubwa sana kwa wafanyabiashara wetu wa mtaa wa Stopover. Kama mnavyoona, ukiacha sheli namna hii kama walivyovunja, lakini bado kuna maduka mengi mtaani yamevunjwa. Wamevunja duka moja la kuuza pikipiki mpya, zaidi ya pikipiki 30 wamebeba. Wamevunja duka la dawa, wameiba dawa, wamevunja bekari, wamechukua kila kitu, wamevunja bucha, wamebeba mpaka mafriji. Lakini wameendelea, wamevunja tena frame za ndugu yangu Kilia, wamezivunja, wameenda suka, wamevunja maduka yote ya wafanyabiashara. Kwa kweli wametia hasara kubwa sana kwa wafanyabiashara wa mtaa wa Stopover. Tunawasihi wananchi, kama wana jambo lolote, sisi viongozi tupo, waje watuambie, mwenyekiti, tunahitaji 1 2 3, tuweze kubeba kero zao tuzipeleke sehemu husika, kuliko kuchukua sheria mkononi na kuwatia hasara wananchi kama walivyofanya sasa hivi.
Mimi nisikia hao vijana wanazungumza kule barabarani, wanasema wanakuja serikali za mtaa kuchoma hii serikali za mtaa. Mimi nikaingia ndani, yaani kama utani, wakachukua machuma ya haya mahema hapo, wakaanza kupiga milango, madirisha, nikajifungia ndani. Mara moto ukaanza kuwaka, moto unawaka kama gesi. Hapa dirishani hapo ulitokea unapiga hapo ukutani, mtoto anatoka kwake kule ananiambia, baba, nyumba inaungua, moto unawaka mkubwa. Yeye akakimbia na mtoto wake pale bondeni pale. Mimi nikaingia ndani nikafikiria nianze kuhamisha kitu, nihamishe kipi, niache kipi. Nikaendelea kumwaga, nikamwaga, nikamwaga, moto unatokea dirisha hili unapiga pale, unawaka juu ya paa pale. Mpaka nimeweza kama masaa mawili na ndio moto ule ukapungua, ndio tukaanza kumwagia hapa dirishani kwenu hapa, unatokea kule, ukapungua, ukapungua, basi.
Ofisi ya serikali ya mtaa, mle ndani kulikuwa na makabati mawili ya chuma ambao pia ilikuwa imesheheni nyaraka mbalimbali za serikali ya mtaa, alafu pia na meza tatu katika ofisi hiyo. Lakini pia kulikuwa na chumba kidogo kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambacho kilikuwa na nyaraka za urasimishaji. Kwa maana ofisi ya urasimishaji tuliona ili tufanye nayo kazi kwa ukaribu, tuliwaambia kwamba waje, tulipata kichumba tukawapa ili wananchi waweze kupata huduma zao za urasimishaji vizuri.
Hii gari ilichomwa wakati niko kwenye majukumu mengine. Mimi nilikuwa ni msimamizi wa kituo mtaa wa Msakuzi. Sasa ile siku ya uchaguzi, wakati nataka nitoke na gari yangu, ikawa ina pancha. Kwa hiyo ikabidi nitumie usafiri mwingine. Kwa hiyo nikaiacha ili niweze kuendelea kufanya majukumu ya kiserikali. Baada ya muda kurudi huku ndio nimepata haya majanga. Kutokana na maisha yetu yalivyo ya chini, na kwa mfano mimi binafsi gari yangu hii ndio nilikuwa nategemea kwa kipato cha hapa na pale. Kama serikali italizia basi inaweza ikarudishia hata fidia.
Mimi kwa jina naitwa Nicodemus Peter Pandai. Najihusisha na biashara, pia najihusisha na mambo ya utalii. Hapa nyuma yangu mnavyoona ilikuwa ni counter. Kulikuwa na kreti karibia 4 za breweries, Serengeti Breweries, Coca-Cola na Pepsi. Kwa zaidi ya kreti karibia 50 hapa, zote waliziiba na wakafanya uvunjaji hapa. Na hapa nimeajiri zaidi ya vijana 6. Walikuwa wananitegemea mimi. Kwa sasa hivi hawana kazi yoyote wanayofanya mpaka nianze kufanya ukarabati tena. Na huko nyuma mnavyoona ni mahali nataka nihamie tena, nianze kuanza biashara huko. Ukiangalia baa ilivyokaa huko nyuma kote hamna cha kila kitu waliziiba. Kwa upande wangu mimi nasema hii sio maandamano, ni vibaka tu, wizi mtaani ulianza. Kwa kuwa tulishatoa ripoti na polisi, kila kitu walishachukua, iko ilipatikana thamani ya shilingi milioni 9,560,000. Ukiangalia na jiko kule vya aluminium, milango, madirisha yote walizibeba. Kwa hiyo ni vibaka na mafundi maana yake. Kama wanaweza kuchomoa madirisha ya aluminium na milango, maana yake wana uzoefu wa namna kazi hiyo. Mimi nawashauri tu wajipange, hiyo sio maisha. Maana yake nao wanategemea kuwa na familia. Kama wazazi wao walivyowalelea, na wao wanatakiwa walelee vijana wao wakue. Sasa wabadilike, wajishughulishe. Walilolifanya si sahihi. Kwa maana ya kwamba kusema ukosefu wa ajira, mimi mwenyewe walikuja kunifanyia uharibifu, mimi mwenyewe nimejiajiri na nimeajiri vijana. Kwa wanachokifanya wataleta hao vijana niliowaajiri hawana ajira tena, wataenda kufanya uharibifu kama wao walivyofanya uharibifu. Hali imetulia kutokana na vyombo vya dola vinafanya kazi yao vizuri, na sisi tunajipanga upya.
Ukishajeruhiwa hamna kurudi nyuma, unapambana. Mimi nachowashauri ni kwamba waepukane na hii uharibifu, huu wizi, wajitegemee, waanze kufanya kazi, bado wana nguvu na wanaweza kujenga nchi yao.
Tupo hapa tunaona waandamanaji barabarani wanapita, tukajua labda ni waandamanaji ambao wanapita tu. Baada ya hapo tukaona kuna kundi la vijana wameingia, wakaanza kuvunja frame za nje. Walivyokuwa wanavunja kule frame za nje, tukajua labda ataishia kule barabarani. Baadaye wakaja wakawa wamevamia vijana. Akavamia kijana wa kwanza akaingia, akaanza kubeba vinywaji ndani.
Baada ya kufika hapo, walivamia sehemu ya chakula na kuchukua kila kitu. Walivamia sehemu ya kaunta pia nako walibeba kila kilichokuwepo mpaka mafriji, walibeba TV zote kama unavyoona, wameacha mapengo wazi. Hii ni sehemu ya chakula pia walibeba kila kitu, wakachukua spika zote, sound, yani mziki mzima ule, wameacha machuma tu kama hayo. Kaendelea kung'oa spika pale, kunakuwa kuna hizi mashine za kamari pia wakavunja vunja, fika wakavunja, wakatoa pesa zote. Hapa ni sehemu ya system sound, waling'oa kila kitu wakaondoka nacho. Pale kwa kuna taa wameng'oa zote, wameondoka nazo. Hii ni kaunta sasa, hii ni kaunta yetu, kaunta kubwa ambao walichukua kila kilichokuwepo. Thamani ya mali waliochukua ndani ya hili jengo inafika milioni 120, ikiwa sound system, music, taa za disco light, TV zilikuwa kama 15. Hili tukio la kihalifu, kwa sababu sikuona kama kwa kuna waandamanaji, kwa sababu nimeona ni matukio ya kihalifu tu ambayo yaliendelea kila sehemu na kila pembe ya mji. Lakini si mimi kama mimi sikuathirika peke yangu, waliathirika watu wengi ndani ya Manzese. Lakini kila tukiona sura tunaona ni mapanga, visu, majambia, tunatishwa na masururu ambayo yamechomwa msumari chuma kwa chuma, yanang'oa, yanavunja makufuli. Kwa hiyo tulikosa amani pia. Hata nilipofika nilishindwa kutetea mali yangu kwa sababu nilikuwa sina silaha na wala sikujipanga kwa chochote. Walitoa amani ilitoweka na watu hawajawahi kuona vitu kama hivi vya maandamano yanayoandamana na wahalifu.
Imeniathiri sana kiuchumi kwa sababu riziki zangu nazipata sehemu kama hii. Sasa kwa kipindi kama hiki, uelewe kama hivi sasa hivi naanzia wapi, nitaishi vipi, na mimi na majukumu ya kifamilia.
Baada ya kufunga ofisi nikasikia fujo barabarani, watu wanapita na matusi, watatujua wale. Ukaona hapa vurugu limeshaanza, maana sio maandamano, ile ilikuwa ni vurugu. Vurugu zile zilipoanza, mimi nikaelekea nyumbani, sikukaa barabarani. Mida ya saa 11 mwenzangu huyu alinipigia simu, fundi Amini, ofisi zetu zimevunjwa. Mimi nilikuwa sijaamini kwa sababu kwenye ofisi kama hizi sijui walikuwa wanatafuta nini. Mimi sikuwahi kufika kwa sababu ilikuwa kwa siku ile barabarani ilikuwa ni kugumu. Nikakaa hata siku ya pili yenyewe ilikuwa hali bado haijaruhusu. Hali ilipokuwa mzuri, nikaja nikafungua, nikaangalia humu hamna chochote. Mashine tatu zimeenda, nilikuwa na vitambaa vyangu vya shule, vya suti zimeenda, nilikuwa na nguo za wateja mmeshazishona wenyewe wanakuja kuchukua, zimeenda, suti, kaunda suti, kila kitu kimeenda hapa. Kama mnavyoona humu hamna chochote kilichobakia cha kutumia, hamna chochote. Kila mtu kajionea. Hapa hatupomoi serikali, tunaojipomoa ni sisi wenyewe, kwa sababu huwezi ukaandamana unaenda kuvunja maduka ya watu, huwezi ukaandamana ukaenda ukavunja miundombinu, vituo vya mabasi, huwezi ukaandamana ukachoma magari ya watu. Haya sio maandamano. Hizi ilikuwa ni wahalifu waliojipanga. Maandamano hayawi hivyo. Maandamano kunakuwa na kitu maalumu ambacho mnakidai. Wamerudisha nyuma sana, na sasa hivi sijui ni muda gani nitakaa sawa mpaka niwe katika hali, kwa sababu mimi na familia, mke na watoto wananitegemea mimi, mimi ndio kichwa cha familia, nitoke watoto wapate chochote. Lakini hapa leo mimi sina chochote cha kutoka hapa nikasema nakuja kufanya kazi alafu narudi nyumbani na chochote, hamna chochote. Yaani maisha yangu kweli yamerudi nyuma sana sana sana. Amani ilitetereka kwa kweli, kila mtu alikuwa na mfadhaiko, kwa sababu si hali ambayo tumezoea katika nchi yetu ya Tanzania, haijawahi kutokea. Vile ni vitendo ambavyo sijui vilitokea wapi, vilitoa taharuki hata kwa watoto wetu, lakini ile ilikuwa ni hali ya hatari.
Na hapa Mwenyezi Mungu katuletea tu kama funzo. Kama tuna mtu anasema kinuke, kinuke, hii kama kutuonesha tu kama kikinuka inakuwa hivi. Sasa ile pale ilikuwa ni sekunde tu, ajenga alikuwa mwezi sasa.
Jina langu ni Meshack Emmanuel, mkazi wa wilaya ya Arumeru. Ni mkazi wa eneo hili, lakini pia hapa nilikosimama mimi nilikuwa miongoni mwa wapangaji waliopangisha kwenye eneo hili, na sio mimi peke yangu, tulikuwa ni kama umoja wa vijana kama kikundi kwa lengo la kujikwamua kimaisha na kutoa elimu kwa vijana wenzetu. Nyuma yangu hii ilikuwa ni ofisi, ilikuwa ni store kubwa kabisa ambapo ilikuwa imejaa vyombo vya muziki. Ilikuwa ina double bass kubwa kabisa mbili, ina single bass 6, ina midi 6, ina monitor 8. Ilikuwa ni ofisi kubwa. Kule ndani kulikuwa na ofisi ambayo ina kompyuta 8 na vitu vingine vingi vya thamani kule ndani. Lakini kule nyuma kulikuwa na ofisi ambayo ni store, ilikuwa ina viti, ina meza. Haya ni magari yetu. Tazama jinsi walivyoyachoma. Hawa ni watu wanaosema ni wazalendo. Wazalendo kabisa. Hili ni gari langu wamelichoma, hili gari wamelichoma, angalia. Wamechoma kabisa. Lilikuwa ni zima, tumelipaki kwa ajili ya kuendelea na majukumu. Haya magari mara zote tumekuwa tukitumia kutekeleza kazi zetu, beba vyombo vya muziki, kubeba viti, vifaa vile vya huduma tunazotoa kwenye ofisi yetu. Lakini vile vile tumekuwa tukihusika kwa asilimia kubwa sana kupita kuwasaidia vijana kwa kutoa elimu. Magari hayo wameyachoma, ijapokuwa kama ni miongoni mwetu, sitegemei kama wangeyachoma hata haya ambayo yamekuwa yakiwasaidia wao wenyewe kila siku kwenye jamii yetu. Lakini sio haya tu, mpaka gari tulikuwa tumepaki kule nyuma wamelichoma. Tazama hawa vijana walivyo wakatili. Tazama ukatili wa namna hii. Alafu ninyi mnauita huu ukatili maandamano. Hili ni gari lilikuwa ni gari aina ya Corolla. Halikuwa na kasoro wala upungufu wowote. Tarehe 29 nimeliwasha, nimeendesha, nimekuja nimelipaki huku nyuma. Wakalichoma wakamaliza, wakaligeuza, wakafungua kila kitu walichoona wanaweza kukifungua, wakaondoka navyo. Huu ni ukatili wa hali ya juu. Sijawahi kuona ukatili kama huu. Tarehe 29 ni tarehe ambayo haitaweza kusahaulika kabisa kwenye maisha yangu. Kwa kweli mkiniambia ni maandamano nakataa kabisa. Hakuna maandamano yaliyobeba ajenda ya namna hiyo. Maandamano ya kuhatarisha maisha ya watu, ya kuharibu mali. Hao waandamanaji siwezi kusema ni wazalendo hata kidogo. Hakuna uzalendo unaomsukuma mtu kuiharibu nchi yake mwenyewe. Wameharibu sio nchi yetu, wameharibu kila kitu. Lugha walioitumia kwamba hawana cha kupoteza, maana yake hawaogopi hata kuipoteza Tanzania. Tunavyoongea saa hii, vijana walioko mtaani baada ya ofisi hizi kuvunjwa ni zaidi ya vijana 16 waliokuwa wanufaika wa moja kwa moja, bali wale ambao tulikuwa tunawafikia kwa elimu, kwa kuwahamasisha, kwa kuwafundisha vitu mbalimbali. Kama ingekuwa ni tofauti za kisiasa, isingeambatana na uharibifu kwa wananchi wa kawaida ambao wala hawana ufahamu wa kisiasa. Uharibifu uliotokea hujawalenga wanasiasa, umewalenga wananchi wa kawaida, wapambanaji wa kawaida wanaotaka kujikwamua kimaisha.
Mimi nimetoka kupiga kura, tunarudi kukaa hapa, tuko na wateja kama wawili hivi. Shangaa watu wakawa wanakuja kundi kubwa kwao, wakazani nyie sisi tunaandamana, nyinyi mnafanya biashara. Kwa hiyo walikuja na virungu vinini, kwa hiyo mimi nifanyaje? Niwakimbia. Na tuko nao wakawa wamekimbia. Kuja narudi nakuta wamenisafisha. Wamechukua vinywaji, wamepasua pasua hapa vitu. Yaani hasara kama milioni 6 kama laki 8 hivi. Umeona? Wamechukua vinywaji vyote vya pale. Waondoka na friji. Na tuna mikopo benki, sijui nalipaje. Mtaji umeshachukuliwa wote. Tuna watoto wanataka kula kila kitu. Kama hata tungepata hata mmoja ningekuwa nateseka hivi, tungemripoti polisi. Lakini hata mmoja bado tunamjua.
Kwa hapa hakuna mmoja hata mmoja aliyetambulika kwa sababu sio wakazi wa hapa. Nafikiri wangekuwa wakazi wa hapa wangetambulika. Walitishia amani, walikuwa na visu, walikuwa na mapanga, kwa sababu walimtishia mlinzi wetu hapa akiwa alikuwa anajaribu kujitetea, wakamtishia kisu.
Nikaa nimeibiwa vitu kwenye biashara yangu ambayo ilikuwa ni TV mbili, generator, waliiba pia mashine za mziki na vifaa vingine, viti, meza. Kwa mtizamo wangu, waliofanya matendo haya ya kuiba vitu ni wahuni, kwa sababu mtu ambaye una akili zako timamu na ambao unaelewa nini maana ya mali, huwezi kufanya matendo ya kumuibia mwenzio au mfanyabiashara.
Ukijua kwamba yeye ameajiri watu ambao wanafanya kazi na hiyo ni sehemu ambayo anapata kipato cha kila siku kwa ajili ya kuendesha maisha. So mtu ambaye ana akili zake timamu hawezi kufanya matendo ya wizi au uvamizi. Kwa hiyo kwa mtizamo wangu, waliofanya hivyo vitendo ni watu ambao ni wahuni.
Hao walikuja ni wahalifu, sio waandamanaji, kwa sababu ni watu ambao ni vijana ambao ni wahuni, wahuni kabisa. Kwa sababu mimi naamini kama walikuwa wanaandamana, kwa nini waje tena watutee sisi sasa njaa? Maana ya maandamano si tuwe na amani, si kama kuna shida ionekane. Kama walikuwa wanaona kuna matatizo, basi maelezo yamezidi zaidi.
Mpaka saizi tuko nyumbani, hatujui tunafanyaje, hatuna kazi ya kufanya, yani hatuelewi.